It's like bacon.
Hi. You're being extravagant.
Kutana na Emily Baraka,
You don't have to eat all this. It's not a continent.
msichana aliye na matumaini chungu nzima licha ya changamoto anazokumbana nazo. Masaibu ya Emily yalianza miaka 15 iliyopita. Emily alikuwa mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya wasichana ya Bura huko Taita. Jambo hili lilimtia sio Emily tu hofu, bali pia familia yake ambayo ilianza kufikiria mengine.
Walidhani ni juu ya masomo kwamba anaendelea kuwa mgonjwa, na pia bado wazazi walifikiria labda ni kwa ajili ya mtihani wa kidato cha 4 ndiposa anahisi ile uoga.
Nimegonjeka kana kwamba nina maumivu ya mifupa, alafu ninafura, nikijikuna nafura.
Licha ya hayo, Emily alijikakamua na kufanya mtihani wa kidato cha 4 licha ya maumivu aliyohisi.
Tunashukuru kwamba aliweza na akaweza hata kupata C+ katika hali hiyo. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilitufurahisha sana.
Baada ya muda, maji yakazidi unga na ikabidi atafute matibabu kwingineko. Safari yake ilimleta hadi Nairobi. Na hapo ndipo kitendawili cha maumivu ya Emily kilipoteguliwa.
Mwaka wa 2002 ndipo sasa tukapata daktari fulani ambaye akasema aangalie ugonjwa unaitwa lupus. Wakaangalia na kweli wakapata kwamba ni ndio ugonjwa huo.
Ugonjwa wa lupus ni ugonjwa unaoathiri viungo vya mwili na kuufanya kunywea, na ugonjwa huu hauna tiba. Kuteguliwa kwa kitendawili hiki kulimpa Emily pamoja na familia yake afueni.
Walitupatia hizo dawa ambazo alikuwa anampatia huyo mama, nazo zikawa ni steroids. Zilimpatia nguvu, zikampatia kutembea, zikampatia mambo mengi, akaona kwamba anaendelea vizuri.
Lakini ikawa afueni ya muda.
Baada ya miezi mitatu tulikuta kwamba ilikuwa si sawa. Mifupa yake yote ilikuwa imetoboka.
Lilikuwa pigo kwake Emily.
Nilikuwa na machungu mengi sana. Nilikuwa sijui nifanye nini, sijui niende wapi.
Familia nayo ikaanza kukata tamaa.
It wasn't easy. It was the most frustrating time, I think, of our lives. And even I remember us praying that she may die.
Kwani sasa Emily alikuwa hawezi kujishughulikia kama kitambo. Ugonjwa huo ulimaliza nguvu kwenye viungo vya mwili wake na kumlemaza. Tunaambiwa palipo na nia hapakosi njia. Basi Emily alijipiga moyo konde na kukubali hali yake, na uamuzi huo ukawa mwamko mpya kwake na kwa familia yake. Kinyume na jinsi familia nyingi hutelekeza wale wasiojiweza miongoni mwao,
I can't do this.
familia hii ilifanya maamuzi tofauti.
Tumeweza kumsaidia yeye mwenyewe atakuweza kuwa anaweza kufanya mambo mengi katika maisha yake. Tunaona wakati aliposema anataka kwenda shule, hakuna mtu alikataa, hakuna mtu alimwangalia kama mlemavu. Watu walimwangalia kama mtu, kama mmoja wetu.
Mwamko huu mpya ndio chanzo cha kicheko cha Emily. Kicheko kinachoambukiza wengi anaokutana nao.
Ya, nimeweza kuandika kitabu, sasa naandika cha pili, alafu ninaenda shule, ya, na ninaendelea vizuri na masomo yangu. Nasomea counseling na psychology. Yeah.
Familia ya Emily kwa pamoja wana matumaini kwamba ataweza kutembea baada ya kufanyiwa upasuaji mwishoni mwa mwaka huu, ikiwa wataweza kukimu gharama ya upasuaji huo nchini India. Kwa kweli, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Na bila shaka Emily angali anapika.
Yeah.